Naam, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV. Tumaini langu kuu ni kwamba ubuheri wa afya. Karibu tena katika makala yetu ya kila wiki ambalo leo tuna mazungumzo na jamaa mmoja wetu hapa ambaye tumemtembelea nyumbani kwake aweze kutueleza maisha yake jinsi alivyozaliwa hadi wakati huu anaendelea vipi. Na ni ndugu ambaye ana tatizo la kuona haoni vizuri, kwa hivyo atakuwa anatueleza moja kwa moja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usikwende mbali. Mwandalizi wako ni mimi Elikana Mwanzo. Tunaanza na ndugu. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Uhali gani?
Salama.
Nimefurahi sana kufika katika nyumba yako siku ya leo hii. Na hasa ningependa tu uweze kujitambulisha, we ni nani, umezaliwa wapi, kwa sasa unaishi wapi, alafu ili watazamaji wetu wakaweze kukufahamu kwa njia ambayo ni nzuri.
Karibu sana. Hamjambo watazamaji wangu na wasikilizaji wa Mbarikiwa TV. Kwa majina naitwa Jeremiah Mazi. Nimezaliwa katika kaunti ya Kakamega, katika kijiji kinaitwa Hamutua. Na kwa wakati huu mimi ni mkazi wa Nairobi, nakaa katika mji wa Mwiki, mji wa Nairobi.
Naam. Sasa tunaanza moja kwa moja ni kuulize maswali kadhaa kadhaa ambayo tutakuwa tunaenda pamoja na wewe ili tuweze kufahamu kwa njia ambayo ni sawa, vile vile watazamaji wetu waweze kutambua we ni nani. Na kwanza kabisa unaweza ueleza hali yako kwanza yuko vipi, kwa sababu wanataka wajue. Naona uko na fimbo, inafaa wafahamu hali yako ni vipi kwa sasa, hali yako ya kiafya.
Mimi vile jinsi unavyonitazama au kunisikiza ni mlemavu wa macho, sioni. Nilipoteza uwezo wa kuona nikiwa mtoto.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, kutakuwa nazungumza na yeye moja kwa moja ili tuweze kutueleza jinsi anavyofanya shughuli zake za kila siku ili kuhakikisha kwamba maisha inasonga kwa njia ambayo ni sawa sawa. Haya, tukianza moja kwa moja, uko na familia ama hauna familia?
Mimi niko na familia, niko na mke na watoto.
Naam.
Ingawa sikai nao katika mji wa Nairobi, wanakaa katika kaunti ya Kakamega sababu ya hali ya kikazi.
Una watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Naam. Na ikiwa uko na watoto watatu, mazungumzo yako na wao huwa inaenda vipi?
Ni sawa tu, mimi kile siwezi kufanya ni kuona, lakini mazungumzo, hali ya kuingiliana kikawaida, tunaingiliana kikawaida, wananielewa sioni na mimi nawaelewa. So maisha yanaendelea tu sawa.
Na masomo ulisoma kuanzia darasa gani?
Masomo ndio jinsi vile kuarifu mapema. Nilizaliwa kama naona, nikasoma mpaka darasa la 4 kama naona. Nilipopoteza uwezo wa kuona, nikakaa nyumbani kwa muda kidogo, nikijaribu kushughulikiwa kutibiwa, lakini matibabu yalipokosa kuzaa matunda, ilibidi nipelekwe katika shule maalum ya wasioona, na nikaendelea kusoma kwa pale ambayo niliachia darasa la 4, na hata sasa ninavyoongea nimemaliza masomo yangu ya chuo kikuu ya shahada ya masters.
Naam, na nini kilichofanyika ndiposa, kwa sababu unasema kwamba ulizaliwa ukiwa sawa, ukiwa unaona, kufika darasa la nne ndipo uwezo wako wa kuona ukapotea. Nini kilichochangia kupotea kwa uwezo wa kuona?
Ni magonjwa tu, niligonjeka, nilikuwa naumwa na kichwa kila wakati, na nilipo endelea kuumwa na kichwa, macho yakaanza kuleta shida, nikagundua kwamba niko na ugonjwa wa brain tumor, ndio sababu macho yangu yalipotea, ili affect optic nerves.
Na kwa hivyo matibabu, ulikuwa umefanyiwa matibabu kwa muda gani ndiposa wakapoteza matumaini kwamba hakuna hauwezi ukaona tena?
Kwa miaka 2.5.
Ukiwa umelazwa ama ulikuwa unafanyiwa ukiwa nyumbani?
Nilikuwa naenda wakati mmoja nalazwa, wengine narudishwa nyumbani, lakini ikashindikana.
Sasa katika shughuli zako za kila wakati ni huo unajuaje unaingia? Kwa mfano unakuja kwa nyumba, unaingia, unatoka, ama ukihitaji kitu fulani unakipokea ama unakichukua, huo unajuaje kwamba hili hapa ni kwangu, ama ukitaka kuchukua kitu fulani unachukua, unafanya vipi ndiposa unashughulika hivyo?
Ndugu Mwanzo na watazamaji wa Mbarikiwa TV, nitakwambia kwamba kile ambacho sina ni uwezo wa kuona, lakini masikio yangu yanafanya kazi, hisia zinafanya kazi. Kwa hivyo natumia hizo hisia zingine zilizosalia, hisia za kusikia, hisia za kugusa, kuelewa mahali ambapo niko. Na mtu asiyeona anapokaa mahali kwa muda anakuwa na anazoea mazingira yake, anaelewa Kutoka sehemu moja au nyingine, anaelewa ni wapi ameweka vitu zake, vyombo vyake, na kwa kutumia hisia za kugusa, anafanya kazi yake na kujiendeleza kama kawaida. Na katika masomo yangu, mimi nimetumia maandishi ile inaitwa braille ya kuguza, imenisaidia sana kufika kiwango ambacho nimefikia.
Oh, unasema kwamba sasa wewe unatumia hisia za, unahisi tu kwamba hii kama ni kikombe unajua tu hiki ni kikombe.
Ninapokiguza najua kwamba ni kikombe.
Ukihitaji kikombe unatoka tu mwenyewe unajua sehemu ambayo ziko, kwa sababu unaelewa mazingira hayo.
Yes.
Na ukiwa nyumbani labda mashambani, unaweza fanya kazi za shambani pia?
Yeah, kuna kazi ambazo mimi naweza fanya kwa shamba, zile ambazo haziwezi nidhuru, haziwezi niumiza. Kuna kazi mimi naweza fanya. Kama kukata nyasi ya ng'ombe, mimi nikiwa na ile ringa naweza kata nyasi ya ng'ombe. Kuna hata kazi mimi nafanya, hata mitaro mimi naweza chimba.
Kwa hivyo
Kulisha ng'ombe, naweza lisha ng'ombe, naweza lisha kuku. Naweza panda maua, kuyatunza. Kuna vitu naweza fanya, si lazima, kuna vitu vingi binadamu anaweza fanya hata asipokuwa na uwezo wa kuona.
Oh, unasema shughuli za nyumbani pia unazifanya tu kwa njia ambayo ni sawa.
Ni sawa.
Lakini kujua kwamba ziko kwa kiwango fulani ni vigumu kwa sababu unaweza kuwa na mifugo wako, ng'ombe, mbuzi, na hujui ni rangi gani, ama hujui ni aina gani. Sasa lazima uulize uambiwe.
Yeah, vitu kujua kama aina ya rangi au haya maandishi ya kawaida ile imeandikwa kwa wino, hiyo ndio hali ngumu. Lakini sasa kwa msaada ya watu ambao nakaa nao, familia yangu na wale watu ambao nakaa nao, wasaidizi wangu, wananisaidia kujua vitu ambavyo siwezi kufahamu kwa sababu ya kutoona.
Oh, na huwa unahisi vipi labda unapita mahali fulani unasikia makelele za watu, labda unajionea sinema fulani, kuna jambo limetukia, huwa unajihisi vipi kama huoni, unasikia tu lakini hauoni, huwa unajihisi vipi?
Nakubali kwamba siwezi ona, na napopita mahali, kwa wakati fulani naweza kuwa na msaidizi wangu, ananielezea kile kinachoendelea katika mazingira yangu, na napata kufahamu kwamba kitu gani kinachoendelea.
Oh, naam. Sa unasema kwamba wewe huwa unatembea na msaidizi wako.
Ndio.
Ambaye ukisikia labda makelele ama usikia mambo fulani yanaendelea, unamuuliza ni kipi ambacho kinaendelea.
Yanaendelea, ndio.
Akikuelezea, sasa kuna hiyo picha inakuja kwa akili zako ama hauchukui picha, kuna picha fulani, wakati fulani unasikia jambo fulani limefanyika, kwa mfano labda ajali, wasema ajali imefanyika mahali fulani, mtu ameaga dunia ama kumekuwa na majeruhi hapo. Sasa hiyo picha huwa inajijenga katika akili zako.
Ndio, uko sawa kabisa. Ni kwamba mtu asiyeona kuna zile picha au mental images ambazo zinakuja katika ubongo wako unapoelezewa hali ya kitu au unapoelezewa tukio fulani. Kuna hizo picha ambazo zinakuja katika akili yako na unajaribu kukisia na kupata huo mtazamo au ile hali halisi ya jambo ambalo limetokea.
Okay. Na ukiondoka kwa nyumba, labda uko peke yako kwa nyumba. Labda unataka kwenda msalani, huwa huyo msaidizi wako hayupo. Unaweza fika ama huwezi fika?
Jinsi nilivyokuambia ndugu mwanzo ni kwamba mtu asiyeona anapokaa katika mazingira fulani kwa muda fulani, anayazoea. Anazoea, hiyo picha inakuja katika ubongo wake, akili yake, kuna picha fulani. So unaelewa haya mazingira. So huwezi hitaji hata msaidizi kwenda msalani, kwenda katika bafu mahali pa kuoga. Mazingira kama hayo unaelewa, hata sihitaji kutembea na mkongojo kujua kufika mahali kama hapo, naweza tembea bila mkongojo kufika msalani, katika mazingira yangu, hata katika boma langu kule nyumbani. Hata ni kubwa, lakini naweza tembea bila fimbo, bila mwelekezo, kwa sababu nimezoea haya mazingira, ni mahali ambapo nimekaa, nimeyafahamu, hiyo picha iko ndani ya mawazo yangu na akili zangu.
Naam. Na umesema umesoma mpaka umehitimu chuo kikuu. Umesomea taaluma gani?
Nimesomea taalimu ya walimu, masomo ya special education au elimu maalum ya watu ambao wako na changamoto za kimaumbile.
Na sasa mambo ambayo mnajifunza huko ni mambo gani? Ili mtazamaji wetu pia aweze kufahamu hayo masomo yanazingatia nini na nini?
Katika masomo maalum, unasoma jinsi unavyofaa kuelekeza, kuwasaidia watu ambao wako na ulemavu. Mtu asiyeona, unaweza mwelekezaje ili apate kuwa katika ukurasa sawa au katika kuelewa sawa na mtu ambaye ni wa kawaida, mtu ambaye ako na uwezo wa kuona. So, unasoma stadi tofauti tofauti za kusaidia mtu ambaye ako na ulemavu kumwelewa, Na pia ushauri, kumpa ushauri na kumuhimiza kwamba mtu kama huyo anaweza fikia kiwango ambacho wengine ambao hawana ulemavu wote wanaweza fikia.
Na masomo ya kawaida kama ya shule, kusoma hisabati na hizi na hii mambo mengine kama hisabati, sayansi, huwa mnasoma?
Ndio, tunasoma. Nataka kuambia kwamba mtu aliye na ulemavu, wale wanaofuata elimu ya Kenya, ile ilikuwa ya 844 na hata ya sasa, kuna masomo ya hisabati, kuna masomo ya sayansi ambao wanapitia ndani. So wanapitia masomo yote ya kawaida ambayo mtu anapitia, lakini kile kinafanyika ni kwamba kuna tu unaingiza taaluma ya ulemavu ili kuhakikisha kwamba huyu mtu kuna zile dhana ambazo hawezi elewa kwa sababu hana uwezo wa kuona. So kuna zile study, kuna zile ujuzi ambazo unafaa utumie kuhakikisha kwamba huyu mtu ako katika kuelewa sawa na mtu ambaye ni wa kawaida.
Naam.
Ndio.
Na unaweza kuwa labda wakati huu, wakati umefika sasa, umemaliza sio miaka, ni miaka mingapi ukiwa kipofu sasa?
Ni miaka mingi kuanzia mwaka wa 1989 mpaka saa hii, hiyo ni miaka ngapi? Mpaka huwa sikumbuki kuhesabu, that is, hiyo ni miaka 34.
Oh, miaka 34.
Ndio.
Na uko na imani kwamba inaweza fika wakati mwingine ukaona, ama hiyo imani ilipotea kabisa?
Hakuna jambo lisilowezekana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua kwamba naweza ona siku moja, afungue macho yangu, inawezekana. Hakuna ambalo haliwezekani na Mungu. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwamba wewe, kwa sababu wewe umemtumaini Mungu na unasema kwamba haujakufa imani kwamba hakuna siku ingine utaona hadi mwisho wa dunia, lakini unasema kwamba imani yako ni kwamba kuna wakati unaweza ona.
Okay, ndugu Mwanzo, nataka kusema kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni mcha Mungu, mimi ni hata mwinjilisti wa neno, na Biblia inatuambia kwamba hakuna kisichowezekana. Si kwamba nasema kwamba lazima nione, lakini kwa uwezo wa Mungu inawezekana siku moja nikaona, lakini kama pia kwa Mungu akisema sifai kuona, pia ni vyema.
Naam.
Ndio.
Na ikiwa kwamba Mungu afanye maajabu yake siku moja uweze kuona, unaweza hisi namna gani ama unaweza fanya nini?
Nitamshukuru, nitafurahi na naweza kuwa wa kujitolea sana kusaidia wale watu ambao wako na changamoto katika hali hiyo ambayo nimeelewa, kwa sababu nimevaa hicho kiatu, najua changamoto za watu ambao wako na ulemavu hasa kutoona wanapitia. Mungu akafungua macho yangu kwamba sasa nipate kuona, nione. Muda mwingi wangu naweza jitolea sana, kutia bidii sana kusaidia watu walio na ulemavu kama mimi.
Naam, na ni changamoto gani ambazo unapitia wakati wa kufanya shughuli zako za kawaida?
Changamoto ni nyingi, ndugu Mwanzo. Ulemavu wa macho unakuletea changamoto nyingi, kwamba huwezi, kuna maeneo siwezi tembea peke yangu, maeneo ambayo sielewi, mahali pageni, lazima nitumie mtu wa kunielekeza. Siwezi soma maandishi ya kawaida, lazima nitumie vidole kusoma maandishi ya braille ambayo si hayapatikani kwa urahisi kama vile vitabu vya kawaida vya print. Kuna vitu ambavyo siwezi fanya kwa sababu sioni. Ningependa kuwa na gari lakini sasa siwezi kujiendesha, lazima nitegemee mtu kunisaidia. Kuna ile maisha binafsi ya kawaida ya kila mtu anataka kuwa na maisha yake, private life, lakini kwa sababu ya changamoto kutokuona, unaona kwamba mtu asiyeona maisha yake, hiyo private, maisha ya kibinafsi yanakuwa interfered with.
Na ni jambo gani ambalo unaweza waambia wale ambao pia wanapitia changamoto mbalimbali ama maumbile, nasema hivi, unaweza waambia vipi wale ambao wanapitia hali kama yako, uweze labda kuambia jambo moja ama mbili?
Watazamaji wa kituo cha televisheni cha Mbarikiwa, ndugu Mwanzo, nataka kusema kwanza, mimi ni mshauri. Licha ya kwamba mimi ni mwalimu, pia mimi ni mshauri wa saikolojia au counselor. Na napenda kuifanya hiyo kazi sana. Na katika hali hiyo, nimesaidia wenzangu wengi kuwashauri, kuwapa moyo, kwamba wasikufe moyo, wawe na matumaini ya maisha yapo mbele, licha ya changamoto ya ulemavu. Kwa hivyo tu, mwito wangu ni kuambia wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, si ulemavu wa macho peke yake, unaweza kuwa ni ulemavu mwingine ule, Asikufe moyo, ajipe tumaini, aweke bidii katika maisha. Maisha si rahisi, na kila wakati hutategemea watu wa jamii yako, marafiki au nini. Weke bidii, weke tumaini, umuombe Mungu akusaidie ili upate kuwa mtu wa kujitegemea, na hasa wale ambao bado ni watoto ambao wako shuleni na wako na ulemavu, ningewaambia kwamba watie bidii katika masomo yao. Unapotia bidii katika masomo yao kama mtu ambaye ako na ulemavu, unapofaulu ni furaha sana kwa jamii, kwa sababu unakuja kuwa mtu wa msaada, unabadilisha maono ya jamii. Watu wanapokutazama wanakuona na hali tofauti. Pengine walikuwa wanakuona utakuwa mzigo, mtu wa kusumbua watu, wa kuombaomba, lakini inageuka kwamba sasa wewe ndio mtu wa kusaidia watu ambao wako na uwezo hata wa kuona, ambao hawana ulemavu wowote katika jamii yetu.
Naam, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV. Tumaini langu kuu ni kwamba u buheri wa afya. Leo tumetembelea Jeremiah katika mahali pake pa kazi. Tumesema kwamba lazima tukuonyeshe kila kitu. Ni jamaa ambaye ni mpiga kazi kweli kweli. Kuna wale ambao unapata kwamba labda hana uwezo fulani, ana mapungufu fulani, lakini hajitumi. Lakini huyu jamaa naye amejituma kweli kweli. Leo tumesema kazini pake pia tuweze kuona vile anavyofanya kazi yake hapa kwa hapa. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Uko salama?
Kabisa.
Nimefurahi sana kuingia kazini pako, nimeona ofisini umepanga visawasawa.
Asante.
Leo nataka kuuliza tu hapa mahali pa kazi, wanakutambua kama nani?
Bado wananitambua tu kwa hiyo majina, Jeremiah Mmasi, ambaye ni mwalimu.
Oh.
Ndio.
Wanakutambua kama Jeremiah.
Ndio.
Unajua walimu huwa na majina tofauti tofauti kwa sababu katika shule zingine unapata ile jina mwalimu anaitwa kijijini, ukienda shuleni jina lingine tofauti. Hapa labda uko na jina la utani ambalo unaitwa?
Sina jina la utani.
Oh.
Ndio.
Sawa sawa. Ni kitengo gani cha masomo ambayo wewe unashughulika nacho?
Mimi ni mwalimu wa kufunza stadi au ujuzi wa kusoma kwa kutumia vidole ambayo inaitwa Braille kwa wale ambao wamepoteza uwezo wa kuona na hata wale ambao wanaona lakini wako na ile hari au hamu ya kusoma jinsi ya kusoma Braille ili wapate kusaidia wale ambao hawaoni.
Oh, sasa wewe ni kuwaonyesha ujuzi wa kuandika na vidole ama kusoma kutumia hisia tu za vidole kwa kugusa?
Kusoma kwa kugusa na kuandika kutumia mashini inaitwa Braille.
Oh.
Na kuandika unatumia vidole na mashini ambayo inaitwa Braille machine. Alafu kusoma ndio unatumia vidole kusoma kwa njia ya kupapasa.
Naam. Shukrani kabisa. Na kuna huwa mnafanya mazoezi ya mwili?
Mazoezi ya mwili pia tunafanya kwa wanafunzi wetu.
Mna uwanja maalum ama ni nyanja za kawaida? Labda mnaweza kuwa mko na uwanja maalum ambako mnaenda pale mnafanya mazoezi yenu baada ya kuwa labda darasani kwa muda fulani, katika mapumziko mnaenda mnafanya hiyo mazoezi.
Ya, kuna muda wa mazoezi katika ratiba yetu ambapo ni uwanja tu mdogo ambapo kuna mpira unaitwa, mchezo unaitwa goalball. Kwa wale ambao hawawezi kuona, wanarusha, wanacheza, iko na sauti ya kengele ndani ya mpira, kwa hivyo wanasikiza sauti inatokea wapi, wanaudaga, wanaunyaga na kurushia mwingine. Na ukirusha ukupite, utakuwa umefunga bao.
Sasa iko na kengele, wakati inarushwa unasikia ni kengele inapiga.
Inapiga ndani, ndio.
Sasa wakati unasikiza tu unajua iko hapa imekaribia.
Inakaribia.
Kisha unanyaka.
Unakuwa makini sana kusikia kwamba inatokea upande gani ndio unyage.
Aya, hapo umenifurahisha. Pia itabidi pia niende nione vile mnavyocheza huo mchezo.
Asante.
Kwa hivyo mmetia bidii sana. Wakati mwingine mnaendanga mashindano, kuna wakati mnaenda mashindano labda mmeitana shule fulani, shule fulani, mkaenda mashindano mahali fulani. Huwa mnafanya hivyo?
Ya, kuna mashindano ya wasioona, shule mbalimbali, taasisi mbalimbali wanakutana, wanafanya mashindano hayo, na hata kuna wakati wanafunzi wetu wanafuzu hata kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Kwa hivyo unasema ni ile mpira wa volleyball peke yake ama kuna michezo mingine ambayo mnashiriki mashindano?
Kuna mpira wa goalball ambao nimekuelezea kwamba ni una kengele ndani, unaunyaga. Na pia kuna michezo mingine kama mbio. Kuna kama mbio za wasioona. Ndio.
Sasa mbio za wasioona, utajua aje kwamba uko kwa mstari sambamba ama umekaribia kamba ama umeshinda, uko mbele ama uko nyuma, utajuaje?
Na kwa wakati wa mbio za wasioona, unaongozwa na mtu Unayeona.
Unayeona.
Ndio.
Yeye anatangulia mbele.
Anakushika au kwa wakati mwingine pengine kuna mshipi fulani mmefungwa, yeye ametangulia mbele na kuongoza, lakini ataenda kulingana na uwezo wako na kasi yako. Ndio.
Na utakuwa na uhakika kwamba labda wamesema we ndio mshindi ama we umekuwa namba mwisho katika ushindani. Utajua aje kwamba ni hakika we hujaweza, kwa sababu wanaweza kuibia waseme ni wewe, kumbe yule mwingine alishinda?
La hasha. Jinsi tu vile mashindano yoyote iko na sheria zake na iko na wasimamizi wake na wataalamu wake, pia mashindano ya walemavu iko na sheria zake, iko na wataalamu wake na iko na wahusika ambao wanazingatia kwamba hakuna unyanyasaji unafanyika au mtu kuhujumiwa.
Sawa, na katika masomo yenu wakati mwingine unapata wanafunzi wanakosea, unawadhibu kwa njia gani?
Kwa wingi wanafunzi wetu bwana mwanzo ni wale ambao wamepoteza uwezo wa kuona.
Nakuona.
Hawakuzaliwa kama, walizaliwa kama wanaona na kwa njia moja au nyingine kwa lingine wakapoteza uwezo wa kuona.
Nakuona.
So kuna wanafunzi wa umri tofauti. Na hao wanafunzi sisi kama taasisi ya wasioona ya Kenya au Kenya of the Blind tumezingatia sana mwongozo wa serikali ambao unakataza corporal punishment, wanafunzi kuchapwa. So natumia mbinu za ushauri, ushauri nasaha, counseling ndio tunatumia wakati mwanafunzi anakosea, tunamwelekeza mpaka anarudi katika njia au nidhamu ambayo inahitajika.
Oh, kumaanisha lao labda wao hawakosei sana, ni kama wako na nidhamu, wamefunzwa nidhamu, hawakosei kama wale wa kawaida wengine ambao hawana matatizo.
No, hao ni wanafunzi tu kama wale wengine, wanakosea kama binadamu, na wanapokosea tunawashauri. Yeah, tunatumia mbinu ya ushauri kama kuleta nidhamu.
Na labda unaweza pata labda wanafunzi kuna wako wale tofauti tofauti. Kuna ile anapewa ushauri anasikiza, na kuna yule labda naye anazidi zaidi, mnachukua hatua gani? Yule anazidi zaidi, mmejaribu kumpa mashauri lakini mkaona kwamba hajaweza kubadilika.
Hakujakuwa na kisa kama hicho kwamba mwanafunzi anafikia kiwango kwa muda ule amekuwa hapo, mwanafunzi anafikia kiwango hawezi kupata ushauri. Lakini ikiwa kwamba inahitaji pika tunaweza ita hata mzazi wake, tunakaa nao katika kikao, tunawashauri, tunawaelekeza pamoja na wazazi na wale ambao wanawasimamia kule penye wanatoka. Kwa hivyo sijaona kwamba nidhamu ni jambo ambalo limekuwa shida katika hii taasisi.
Naam.
Yeah. Ni uvunjaji tu kidogo kidogo wa sheria na wa kawaida.
Na huwa Na huwa unawatambuaje wanafunzi wako, ujue idadi ama kujue tu labda una wanafunzi fulani, una idadi ya namba fulani, ujue yuyu yupo hajakuja, unawatambua kwa njia gani?
Okay, katika taasisi yetu kuna sajili. Mwanafunzi kila siku anapoingia lazima hiyo sajili asajiliwe kwamba yuko, na asipokuwepo kuna sababu maalum inafanya kwamba asikuwepo, pengine ameomba ruhusa, ameenda nyumbani, amesafiri au ameenda katika shughuli fulani, hospitali au nini. So mimi kuwatambua wanafunzi wangu ni wanafunzi ambao ninakaa nao kila siku, naingiliana nao kila siku katika hali ya kusoma kwa ukaribu sana. So najua nafasi mahali ambapo anakaa, kuna mahali maalum ambayo ametengewa anakaa. Kuna sauti ambayo nimemshika kwa sababu wanafunzi wetu tunatoa mafunzo ile moja kwa moja, one to one, individualized learning. Hatufunzi kikundi kizima, tunafunza mtu mmoja mmoja kwa sababu ya hali ya mafunzo ambayo tunapeana. Kwa hivyo nawafahamu kwa sauti yao, nawafahamu kulingana na vile nafasi ambazo wanakaa. Ndio.
Kwa hivyo tuseme kwamba wewe ukiingia darasani unaita sajili.
Nahakikisha kwamba mwanafunzi wako naita sajili, nawatambua kwa majina yao.
Ni kipi ambacho unapenda kukifanya wakati wako wa mapumziko?
Wakati wa mapumziko mi napenda kusoma, napenda kusoma sana, kujua ni kipi kinachoendelea, kusoma vitabu vya tamthilia, vitabu vya riwaya. Napenda pia kufuatilia habari zinazoendelea katika nchi yetu na nchi za kigeni. Ndio, na kufuatilia katika hizo habari nazipata katika vyombo vya habari kama redio, kama televisheni au pia magazeti.
Sasa tuseme gazeti, unaweza soma gazeti ama kuna gazeti maalum la wasioona ambalo huzungumza?
Hakuna gazeti maalum la wasioona. Wakati mwingi mimi hufuatilia uchambuzi wa magazeti katika vyombo vya habari, kwa mfano katika redio na pia kusomewa na mtu habari fulani ambayo nina hamu nayo kuijua.
Naam. Naam.
Haya, mpenzi mtazamaji, leo imekuwa siku njema kabisa ndani ya wamesema Kenya Institute of Kenya Institute for the Blind.
For the Blind, Kenya Institute for the Blind.
Leo hii tumefika hapa na tumeongea na mwalimu Jeremiah, ametueleza mambo makuu kabisa, na mimi pia nimeguswa na furahi zaidi. Kwa hivyo ningependa tu kwamba uweze kushikilia pale, utaendelea kufuatilia masuala haya. Hiyo ni awamu tu ya kwanza, lakini awamu ya pili pia nafuatana naye mpaka mashambani, tuone anavyofanya kazi zake, nami niko tayari kabisa kukupa kile ambacho kinajiri hapa na pale. Mimi niite presenter Elkana Mwanza. Hadi wakati mwingine, inshallah.